Salamu alaikum ndugu zangu Waislamu, karibuni Swahili Quran. Katika siku ya leo tutazungumzia historia ya Bwana Ali Banat. Ni nani huyu Ali Banat? Ali Banat alikuwa ni miongoni mwa matajiri hapa duniani aliyemiliki magari ya kifahari, saa zenye thamani na aliishi maisha ya kifahari huko Sydney, Australia. Lakini mnamo Oktoba 2015 dunia yake iligeuka, ilikuwa juu chini, pale ambapo aligundulika alikuwa na cancer. Bwana Ali alipewa miezi 7 ya kuishi, ndivyo alivyoambiwa na madaktari wake, lakini yeye hakuona kama adhabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye akaona hii kama zawadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo anasema yeye mwenyewe, "It's a gift because Allah has given me a chance to change." Hii ni zawadi kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa nafasi ya kubadilika. Subhanallah. Tujiulize Waislamu, sisi tunapokutwa na mambo kama haya au changamoto huwa tunasemaje? Lakini mwenzetu aliona ni kama nafasi ya kubadilika. Tukirejea alipogundulika na cancer, Ali aliuza vitu vyake vyote vya thamani, biashara zake na vitu vingine vyote, na akaanzisha shirika la The Muslim Around the World MATW Project. Dhumuni la hii ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kusaidia wale wenye uhitaji, mfano katika nchi kama Togo, Ghana, Burkina Faso na nyinginezo. Alijenga nyumba kwa wajane, shule kwa wanafunzi na aliwapa maji watu maelfu. Kama katika Suratul Munafiqun
Aya nambari 10.
inavyosema, natumieni mali zenu kwa njia za Allah kabla ya mauti yenu. Maisha ya Ali yamo kwenye hii aya. Anatufundisha kuwa mali na mafanikio katika maisha yetu sio vitu ambavyo tunaviweka, ni vitu ambavyo tunavitoa. Ali ujumbe wake wa mwisho ulisema kama ifuatavyo, kama mnavyoona hapo, kama alivyosema
A little piece of advice to the brothers and sisters. As you see, in this life we had the cars, we had the money, we had everything, alhamdulillah. But subhanallah, a lot of people during
anasema, kaka zangu na dada zangu, msiifanye dunia iwachanganye. Unaweza ukaondoka duniani katika wakati wowote. Hata maneno yake katika siku ya mwisho, Ali alitumia jitihada zake zote kupata mwongozo kutoka kwa Allah, akatuhusia sisi wengine tunaobaki tusimame katika njia iliyonyooka. Maisha yake yanatukumbusha sana kuwa sio mwisho wa sisi kubadilika. Nakumbusha tena, maisha yake yanatukumbusha kuwa sio mwisho wa sisi kubadilika na kuomba msamaha wa Allah. Yawezekana tukawa tunaona tunakosea, tuna changamoto ya mambo ambayo tunapitia, tunafanya maovu, tunafanya nini, lakini Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa rehma na mwenye kusamehe. Haijalishi wewe unajionaje au umefanya jambo gani. Ittaqullaha haithu ma kunta, tusiache kumcha Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Pia katika surati Dhuha aya namba 4 kama inavyosema, maisha ya akhera ni bora kuliko maisha ya dunia. Ali anatukumbusha kuwa true success, mafanikio ya kweli yapo katika maisha ya akhera. Tuchukue historia yake, kutufundisha na kutubadilisha katika maisha yetu, katika maisha ya akhera, kwani hayo ndo yanayohitajika zaidi katika maisha yetu na sio katika maisha haya ya mpito ambayo tunapita hapa duniani. Ali Banat aliaga dunia hii mnamo Mei 29, 2018, lakini jitihada zake mpaka leo katika kuanzisha hiyo shirika la MATW Project ambalo linalosaidia watoto na jamii nyingine za Afrika mpaka leo linaendelea na anaendelea kupata thawabu zake, kama ambavyo tunajifunza kuwa swadaka endelevu katika maisha ya mwanadamu, ilman nafia, elimu yenye manufaa, walidan swalihan, watoto wema, au swadakatul jariyah kama hizi zinazoendelea. Hivyo ndugu zangu, tuchukue kama somo hili na tusiache kujifunza na kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubadilika sio jambo zito. Ni kweli yawezekana ukawa unaona uzito, ila wanadamu ndo wanaojaji mtu. Mwanadamu anaweza akakusema, anaweza akakuongelesha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kile ambacho kiko kwenye nafsi yako na nia yako ya dhati. Hivyo nawahusia ndugu zangu, tujitahidi tuendelee kujifunza na tubadilike na tuchukue hili kama somo tosha.
Allah Il a
Wahadha, assalamu alaikum. Natumai mmefurahia somo hili darasa katika siku ya leo, na tuendelee kufuatilia vitu kama hivi katika channel hii. Msisite kusubscribe na kushare ujumbe huu na wengine. Wahadha, assalamu alaikum, niwatakie siku njema.